Of course performance ilivutia na kwa namna ambavyo JKT tumecheza tulistahili kupata alama tatu. Tulikuwa aggressive sana bila mpira, na leo changamoto ambayo mara nyingi huwa tunakuwa nayo JKT tumeimaliza. Kwa maana changamoto kubwa ya JKT season hii ni kuweka mpira kwenye wavu. Ukiangalia matokeo ambayo ni maarufu sana kwa JKT msimu huu ni matokeo ya suluhu, sio? Ya, kwa hiyo leo tumeweka mpira kwenye wavu na maana yake ni kwamba tumeondoka na alama tatu, na kwa namna ambavyo msimamo wa ligi ulivyo, ukishinda mechi moja tu unahama, sio? Unasogea kabisa kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo ukiangalia msimamo kwa sasa hivi JKT wamechumpa nafikiri mpaka kwenye nafasi ya saba ya sita na pointi 23. Ya, kwa hiyo nafikiri tuko kwenye malengo ambayo tuko tumeyaweka msimu huu. Ya, John Bocco ni status yake kwenye mpira wa nchi hii nafikiri haina introduction. Kila mtu anamjua John Bocco ni nani na shughuli ya John Bocco inaeleweka. Kwa hiyo nafikiri hata naweza nikasema bila wasiwasi kwamba mechi nyingi ambazo JKT tumetoka suluhu msimu huu ni kwa sababu pia tumekuwa tunamkosa John Bocco kwa sababu ya majeraha ambayo amekuwa akikutana nayo, lakini unaweza kuona once akiwa kiwanjani mchango wake ambao anaweza kuweka kwenye timu, impact yake ndo kama hii ambavyo unaweza kuiona. Kwa hiyo nafikiri cha kuomba niendelee kuwa na afya njema. Kama ataendelea kuwa hivi, nafikiri JKT itaweza kumaliza kwenye nafasi za juu, kwa sababu ukiangalia timu yote kwa ujumla ina balance nzuri. Ukiangalia kuanzia nyuma huna shida, huna wasiwasi na ukuta wa Captain Edson Katanga pamoja na William Willo Nangu, unaelewa. Ukiangalia kwenye midfield wako pale kina Manka Edo, kina Dilunga, sio Kina Machezo, unaweza kuona leo ameweza kufunga.
Machezo.
Kwa hiyo John Bocco akiwa yuko kwenye kikosi, timu inaleta uwiano ambao uko vizuri. Kwa hiyo tunamwombea afya amalize msimu ili JKT imalize kwenye malengo ambayo waliweka msimu huu.
Mzaji.